Mtoto wangu Joanitha na Victor, kama mnataka kuishi vizuri, penda watu, wakumbuke watu, wasaidie watu, wapende watu. Na huko Joanitha ulipoenda, umekwenda, mama yako ni Mama Malima, baba yako ni wazazi wa ndugu zake na Malima, na mawifi zako. Sasa hivi unapokwenda huko, basi ndio wazazi wako na sisi tupo, lakini huko tayari umekwenda kuanza maisha mapya. Na wewe umekwenda kwa ajili ya kuolewa, hujaenda kwa ajili ya pesa, hujaenda kwa ajili ya chochote, umekwenda kuolewa. Na wewe najua uko vizuri na kufahamu, nimekulea mimi, nimekaa na wewe miaka mingi na nimekuandaa vya kutosha, na Malima umeandaliwa vya kutosha. Kila kitu mnacho, mtaji mkubwa mnao, mna mabilioni kwenye vichwa vyenu. Sasa hivi hatuna cha kuwapa. Tunasema ufunguo wa maisha ni nini? Ufunguo wa maisha ni nini? Sasa sijui nisemeje. Binti yangu mwenyewe nadhani binti yangu umesoma vya kutosha. Ndugu yangu Victor, kijana wangu umesoma. Nyote nasikia mmekwenda London, mmejifunza mengi duniani. Sasa tayari sisi wazazi tumesha wakabidhi funguo za maisha. Funguo za maisha mnazo nyinyi. Basi sasa mnabidi mtuonyeshe. Tunatamani tuone maisha yenu yanaenda vizuri. Tumeandaa vya kutosha. Huyo binti yangu nimelipa pesa ambazo sio chini ya milioni 300 kwenda Ulaya kasoma.
Abanyambo mulio.
Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote naweza nikakupa leo kikakufanya ufurahie kuliko elimu uliyo nayo. Una elimu ya kutosha, nimekuwa mpaka umesoma, umesema mimi baba mwisho nimetosheka. Sasa leo umeamua kwenda kuanza maisha mapya. Na kweli sina zawadi nyingine ya kumpa mtoto wangu. Zawadi nayoweza kukupa mimi ni maisha. Mimi zawadi ya kwanza ambayo unaweza ukaishi na Victor vizuri ni maisha. Maisha mazuri, kuishi kwa raha na amani kwenu, ndio inaweza kuwa zawadi ya kutosha. Hata leo tumekaa hapa, lakini hakuna chochote mtaweza kukilipa tofauti na kuwa na amani na furaha katika familia yenu.
Amina.
Lakini sisi juzi tumetoa zawadi tukiwa Mwanza za kutosha, lakini zawadi si chochote, si lolote. Zawadi kubwa na maisha mazuri, kutoa upendo, kupenda watu na kutufariji sisi wazazi tukaishi vizuri na nyinyi. Lakini haya mengine ni makupa hili umenipa hili, hayana lolote kwenye maisha.
Amina. Amina.
Maisha ni kupendana na kufurahiana. Kwa hiyo mimi sina cha kuzungumza leo. Nimemalizia hapo, sina cha kuzungumza.
MC Katokisha baby.
Amina.